Yangu imeenda wapi? Ngoja nikimbie kwa mkuu.
Mama,
Nini tunavutana asubuhi asubuhi Magomba?
ule ni utamaduni wa wapi?
Unazungumzia nini?
Kwa nini yule Mwarabu amelala chumbani kwa dada Chumi? Na wewe upo tu unaangalia. Mama, haya ni matusi. Kwa sababu hii nyumba amejenga baba yangu, sio wewe hapo. Lazima uheshimu jasho la mzee.
Kwa hiyo unataka kusema mimi ni mjinga siye na akili?
Ndiyo. Kwa sababu huwezi kuruhusu watu wafanye uchafu kwenye nyumba ambayo kajenga baba yangu mimi hapa.
Kama hilo jambo umeona linakukera, unaweza ukafungasha ukaondoka kwenda kuishi sehemu yoyote.
Hapa sitoki. Na nitaendelea kukemea uozo huu mpaka pale utakapoisha.
Tatizo lako una wivu wa kwapa kunuka bila kidonda.
Mimi sina wivu mama, wala mimi sio mbea, ila kwa macho yangu mawili hivi nimemshuhudia dada Chuni pamoja na yule Mwarabu Koko wanaingia chooni kuoga kwa pamoja. Hebu niambie mama, jamii inatuchukuliaje sisi? Tunaonekanaje kwa jamii, hususan hawa majirani zetu? Ha? Nijibu sasa.
Kuna ubadhirifu umefanyika.
Ni ubadhirifu gani?
Yule mwanamke tulipaswa tumtoe kikoa amefunguliwa pale tulipomfunga.
Ni nani aliyofanya ujinga huo?
Fikiri ni Sasha.
Hapana. Sasha hawezi kufanya utoto huo, namkatalia kabisa.
Kubwa kuliko mshirika. Wale watu waliowaua Naifati wanafufuka na kuwa mazombi. Hata ile kafara yetu na yenyewe ishakuwa zombi mpaka sasa hivi.
Wewe amekwambia nani habari hizo?
Kwamba kuna watu wanafufuka.
Muna na hayo mambo kayota ndotoni, ndo akaniambia mimi. Haraka sana nikakimbia kwenye ile chumba tuliohifadhia kafara yetu.
Hili jambo lishaanza kutokea puani. Tusipokuwa makini, hata sisi tunaweza tukauawa na hao mazombi. Kwani Naifat anasemaje?
Nikuulize wewe, mimi sina taarifa zake.
Nenda, tutaongea baadaye.
Unanipa furaha, moyo wangu upo kwako, mahaba yangu ni yako, naona raha mwenzako.
Chuni.
Sasa unaenda wapi?
Huyu ni kakaangu, ngoja kwanza nikamsikilize.
Lakini unajua tunaongea vitu vya muhimu hapa.
Nakuja, ngoja kwanza nikamsikilize. Niambie.
Chuni. Mwanae pamoja na mama ameshaanza kujisahau. Eh? Hivi jinsi alivyo yule Mwanabukoko, unamwamini kweli? Wale ni watu wenye wanawake wengi. Hawezi kukufanyia chochote wewe. Hata kuchezea tu bure. Mbaya zaidi, hatakuja kukupa maradhi ambayo utakosa hata mtu wa kwenda kumuelezea hayo maradhi. Mimi nawajua wale.
Yule sio mtu wangu, yule ni rafiki yangu tu.
Acha uongo. Acha uongo Chuni. Jana mlilala pamoja. Wewe unafikiri simba akiingia kwenye zizi la ng'ombe nini kinatokea? Eh?
Kwa hiyo nataka kusemaje?
Sio kusemaje. Sio kusemaje. Naomba unisikilize kwa umakini. Hii nyumba ni ya baba yetu kweli. Mimi na wewe sisi ni ndugu. Wa baba moja, mama mmoja. Nakubali, sikatai. Lakini ni matusi wewe kuingia na mwanaume humu ndani. Ni laana na ni uchafu. Kwa sababu wewe ni mtoto wa kike. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo naomba usifanye tukapata laana sisi sote kwenye familia. Kwa sababu hata baba huko alipo anajilaumu kwa nini alijenga hii nyumba, kwa nini aliacha hii nyumba. Sasa kwa nini tufanye vitu vya aina hiyo? Kwa nini tumpe shida mtu kule alipo? Aliyekuwa amepumzika salama tu. Kwa hiyo siwezi kuruhusu hili jambo litokee. Na ukiendelea na mwenendo huu nitakutimua wewe pamoja na yule bwana wako Mwanabukoko. Si unanielewa vizuri?
Mbona mama haongei? Kwa hiyo unajifanya una mdomo sana. Hmm?
Hawajui kama futari naye kipindi cha kawaida ni tamu. Haya kazi. We, tulia. Mbona ulichafua chafua hivyo vipi? Halloween yao? Sijui kama Tanzania kuna Halloween. Hiyo najuaga mimi ni India. Wewe wa wapi? Make nakuona upo kama mtu wa Burkina Faso, eti Burkina Faso. Hapa wapi? Hapa Ikwiriri, Zambia. Umejichafua chafua maziwa, una mgauni huo kama Cinderella. Sikiliza we mrembo. Tusiletiane rushwa. Mimi mtu wa bunge, huru kali kabisa. Mimi sitaki marehemu wabaya kama wewe. Mimi mtu wa chochozi. Nalewa kwa hela zangu na vibanda vya Tigo Pesa, asonijua mji huu nani, tajiri na hela. Sasa wewe mtu atakuniharibia mudi, wewe takulipua.
Vipi? Kwema?
Achana mimi cha malaya.
Sasha, mimi ni mtu mzima. Hebu jaribu kuniheshimu basi.
Nikuheshimu ili nigundue nini na usichokijua? Mimi ndo nilomwachia yule mtu ambaye tunataka kumfanya kitoweo
Mwanaharamu wewe. Kwa nini umechia kafara mwenzio?
kwa sababu ya mapenzi. Mzee Kilua, mi nakupenda sana, alafu unajifanya kama uelewi.
Ili kosa ulilonikosea sitokaa nikusamehe.
Usiondoke, subiri. Kioma kuna mambo amekwambia. Sasa hayo ni cha mtoto. Kubwa zaidi, Naifati kule kwenye ulimwengu wa giza ameshafukuzwa na amepewa laana. Watu wote ambao amewaua watafufuka na kuendelea kuishi kama mazombi.
Hayo nayajua.
Naifati anataka kuchukua nafasi yako. Pia mimi nitakuwa makamu wake. Wewe unalinga na uongozi, unakufanya upate mademu wa kuwabaruza.
Naifati sijabahatika kumuona siku mbili hizi. Atakuwa yuko wapi?
Usitake kujua. Pia kuwa makini na Naina. Kuna uwezekano mkubwa sana kuwa anatumika na Nausal.
Kwa nini umesema hivyo?
Hata wiki ana tayari ameshakupa sukari guru na umeshailamba. Wewe uogopi?
Vipi? Ya nini?
Dadako kanipa hii chupa ndo kachukue mafuta. Chukua.
Dini katoka mganga koi. Hapana. Ili sokomoko hii ndugu yangu. Yaani kama ndizi kisukari. Kudadeki. Ni wewe?
Mbona kimbia kimbia kaa paka, shida nini?
Ah, hiyo kukimbia ndugu yangu naomba hata usihitaje kwa hapa. Maana nimekutana na kinyago kimoja hapo kati kimenitisha. Vipi? Hapa ni wapi? Na hii sura kama songeni machoni mwangu.
Hapa kwa kina Chuni.
Kwa kina?
Kina Chuni.
Kwa kina Chuni. Naomba akapumzike jamani. Samahani eh?